Haya, cheza kihaya. Haleluya. Tunamalizia Wamasai, Wachaga, Wameru. Ruka juu, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai, ruka Kimasai. Ruka juu, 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 ruka juu. One, two, one, two, three, let's go.
Sema leo ndio leo. Sema leo ndio leo. Yesu ana neno juu yako, anasema ya kwamba njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya! Ngoja nikwambie, Yesu yupo wala hajafa, alifufuka, japo aliona kwamba wamemuua. Hapana, yupo anaishi, ana neno juu yako ya kwamba leo uje na mizigo yako ambayo ni mizito, inakutesa, imekuwa ni misumbufu kwako, inakutesa, inakulemea. Yesu yupo kwa ajili ya kuweza kupumzisha. Unaweza ukajiuliza mizigo ni ipi? Ngoja nikwambie, mizigo ni kitu chochote ambacho katika hali ya kawaida, naomba nisikilize hii tafsiri. Katika hali ya kawaida, mizigo ni kitu chochote ambacho kina uzito, ambacho ukibeba kinakuletea mateso, ukibeba kinakutesa kiasi kwamba huwezi kwenda umbali mrefu, ukitembea kwa haraka unashindwa, maana kinakutesa, ni mzigo huo. Haleluya!
Cha watumwa wake, tuwe mahali hapa kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu, kukuletea habari njema ewe mtu Urambo, mahali popote pale ambapo sauti hii inapaa
Ako kukambia weka moyo we leo mpokee Yesu, weka moyo kangu, umeteseka sana, kambia kamoyo kako leo kampokee Yesu. Yesu akinyonya kamoyo kako wako, nataka nikwambie anabadilisha kila kitu, kinakuwa kipya. Umekosa raha muda mrefu, umekosa amani muda mrefu, nataka nikwambie leo Yesu akiingia kwenye kamoyo kako wako, nataka nikwambie anabadilisha kila kitu. Yasiyowezekana yote yanakwenda kuwezekana, yaliyoshindikana kwa wanadamu yote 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 yanakwenda kuwezekana leo, yanakwenda kufunguliwa leo. Haijalishi huo mzigo umebeba kwa miaka mingapi, haijalishi huo mzigo ya kubebesha nani. Leo mahali hapa yuko Simba wa kabila la Yuda ambaye anafanya kila kitu kinakuwa kipya, kila kitu kinakuwa kipya. Huenda kila siku unakwenda kanisani, huenda kila siku unafanya ibada, kila Jumapili unaenda kanisani, kila Jumamosi unamwabudu Mungu, lakini jina la Yesu umekuwa ukilisikia mara kwa mara, lakini bado haujajua ni kwa kiasi gani jina la Yesu linaweza kumbadilisha mtu, likamfinyanga, likamfanya kuwa kiumbe kipya, na yeye akabaki kuwa upya, akabaki kuwa na raha starehe, akabaki kuwa na amani. Haujatambua bado, haujajua.
Ivunjike, ewe mwana URAMBO, ewe mwana URAMBO, umenisikia tangu mwanzo, umenisikiliza kwa makini, kwa sababu jioni ya leo, leo siko mahali hapa kwa ajili ya kukuokoa, kwa ajili ya kukutoa kwenye hivyo vifungo ambavyo vinakutesa mama yangu, kwenye hivyo vifungo ambavyo vinakusumbua mama yangu. Ninakuomba mahali ulipo.
Ninaomba kutoka ndani ya moyo wako, kutoka ndani ya moyo wako nifuatishe maneno yafuatayo.
Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako na mizigo yangu na mateso yangu na shida zangu, kama nilivyo katika hali ya uchafu
Hali ya uchafu niliyo nayo.
niliyo nayo. E Yesu, ninakuja mbele zako, ninakukiri ya kwamba wewe Mungu, wewe Yesu ndiwe Mungu na ndiye njia, kweli na uzima.
Ee Yesu, ninakuja mbele zako,